Uhali gani mtazamaji wa Gida Online TV, na karibu katika update ambayo inatupeleka kule mkoani Dodoma ambapo mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchini, mkuu wa makanisa ya Ngurumo ya Upako, Dr. Moses Kasambale GeorDavie amesema anaumia kuona viongozi wa dini kuwa sababu ya vurugu katika taifa, hivyo wanapaswa kukumbuka kipindi wanasajili kanisa lao huduma ya kidini mpaka leo wamefanikiwa, lakini wanasahau kwamba kuilinda amani ya Tanzania ni moja ya yanayopaswa kuzingatia. Sasa tumsikie hapa akizungumza hayo huko jijini Dodoma. Hii ni ripoti ya Gida Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa dini inaniuma sana nikiona Mkristo kiongozi wa kidini anakuwa sababu ya vurugu. Inaniuma sana kwa sababu nchi, amani ni kitu muhimu. Jikumbuke ulipoanza day one ulikuwa zero, ukaanza kupambana, ukasajiliwa na makaratasi yako Wizara ya Mambo ya Ndani, huna mbele wala nyuma, serikali imekusajili. Sasa tumeendelea mpaka tumenenepa, tumekuwa na vitambi, tumekuwa na magari, tumekuwa na majumba, tumekuwa na heshima kwa wananchi ambao ni wananchi wa rais, wa Mheshimiwa Rais wa nchi, lakini nao wametuamini katika zile dini zetu. Sasa hii chokochoko jamani zinaanzia wapi? Sasa vita ikitokea, utabeba magari yako kichwani, utang'oa nyumba yako uondoke nayo, utafanyaje?